Kwa majina naitwa Ibrahim Pius Minja, ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya kuendeleza uwezo, Idara ya Tawala za Mikoa, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dodoma. Tumefanya mafunzo haya kwa maafisa tarafa na watendaji wa kata wa mkoa wa Simiyu. Mafunzo haya yamefanyika kwa muda wa siku 2, lakini lengo kuu la mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Na kuwajengea uwezo ni kwa sababu gani? Serikali imeona kuna haja ya kuwajengea uwezo kwa sababu kule chini serikali imepeleka fedha nyingi sana za utekelezaji wa miradi ya afya na elimu na barabara, na miradi hii inatekelezwa katika ngazi za msingi. Na ukiangalia watendaji wa kata na maafisa tarafa ndo watendaji kule chini ambao wanatakiwa wasimamie hiyo miradi iwe katika hali ya ubora na fedha inayotumika miradi hiyo ilingane na fedha inayotumika. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna umuhimu kwa kuzingatia kwamba serikali inapeleka fedha nyingi sana kule. Lakini pia ni kwamba watumishi hawa mafunzo walikuwa muda mrefu walikuwa hawajapata. Kwa hiyo tukaona pia itawasaidia kwa sababu mbali ya kuwafundisha kuhusiana na miradi, pia kuwakumbusha majukumu yao kwamba kuna umuhimu wa kukaa kama msimamizi wa rasilimali watu at least kuwapa semina kwa ajili ya kuwakumbusha na pia kuwapa nyenzo nyingine kwa ajili ya kuwasaidia katika utendaji kazi wao. Kwa hiyo tukitoka tumemaliza mkoa wa Simiyu leo, tunahamia mkoa wa Mara, then tutaenda Mwanza. Lakini mafunzo haya tayari yameshakwisha kufanyika katika mikoa 13. Ukichanganya na huu wa Simiyu ina maana tumefika mikoa 14. Tumeifanya mafunzo haya katika awamu tatu. Hii ni awamu ya tatu sasa hivi. Awamu ya kwanza ilihusisha mikoa 4, awamu ya pili ikahusisha mikoa 9, awamu hii inahusisha mikoa 5. Kwa timu hii ambayo nimeongozana nayo mimi tutafanya tumefanya mkoa wa Simiyu, tunaenda mkoa wa Mara, tunamalizia na Mwanza. Lakini kuna wenzetu wanafanya mkoa wa Geita na Kagera. Kwa hiyo kwa jumla tutakuwa tumefikisha mikoa 18 kwa tukimaliza awamu hii. Kwa hiyo mikoa mingine 8 tutaendelea kuifanyaje? Tutaiwezesha kwa sababu tunaenda kwa awamu, hatuwezi kuwakusanya watu wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunafanya kwa awamu. Na yanatusaidia kwa kweli, yanasaidia kwa sababu sisi kama wanadamu angalau ukipewa nyenzo zinakusaidia katika yale makosa madogo madogo ambayo anaweza kawa anayafanya kama mwanadamu, anaweza akaanza kuyafanyaje yakaondoka, kwa sababu unakuwa umemkumbusha wajibu wake katika usimamizi wa miradi ya serikali na katika utekelezaji wa shughuli za serikali. Lakini utaona kwamba katika mada nyingine ambazo walizowahi kufundishwa ni ushughulikiaji wa kero za wananchi, kwa sababu hatutegemei kwamba aje kiongozi kutoka mkoani au wilaya aje asuluhishe kero za mwananchi ambayo inaweza kasuluhishwa katika ngazi ya nini? Ngazi ya kata na tarafa. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna haja ya haya mafunzo kuendelea kuwakumbusha na kuwahimiza kuendelea kufanya kazi kwa kutumia weledi na yani watumie elimu yao waliopata darasani wakati wanasoma, na hii hapa ni kama imewaongezea katika utendaji kazi wao.